Ambazo hazijawahi kusikika kwenye uwanja huu.
Hello, hello. Amen. Hallelujah. Shalom, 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 shalom. Sasa tumpe Mungu makofi ya nguvu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu na jopo lako, waheshimiwa maaskofu na waalikwa wote ambao wafika mahali hapa, nimepewa kuzungumzia kilimo, mvua na uchumi. Nilijaribu nichomoke kwenye eneo hili, lakini nikaona nimebanwa kwenye kilimo, mvua na uchumi. Lakini kabla ya hapo, naona MC hapa amezungumzia nafasi yangu, na mimi ni mmoja wa walezi wa mitume na manabii nchini Tanzania. Na hata kama mtasikia kuna watu wanafanya fujo, yaleteni malalamiko, sisi tutayadhibiti. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi ndio waonaji pekee wa manabii wote wa ndani ya nchi na nje ya nchi kuweza kutoa tafsiri. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapozungumzia mitume na manabii nchini Tanzania, hilo ni jicho la taifa, ni jicho la taifa ambao ni chombo ambacho kinaleta mzani kuweza kuzipata ndoto zote zinazotoka nje ya nchi na za ndani ya nchi zinazowagusa watu wa heshima hapa, lazima tuzipangue. Jina la Bwana barikiwe. Juzi kati, mheshimiwa, kuna nabii mmoja, sijajua ni West Africa au wapi, ametuma tuma vitu, ninaomba umdharau. Nchi yetu haihitaji tafsiri kutoka nje ya Tanzania. Wako watu na hirimu zao wana uwezo wa kutoa tafsiri ya nchi yetu. Tukijenga tabia hiyo, tutaweka wazee wetu katika hali ya amani, utulivu na shwari. Vijana wengi wanapenda kusikiliza tu vimessage vinatoka toka huko huko na huko, lakini historia inaonyesha katika East Africa, Tanzania ni moja ya nchi ambayo iliyosimama na watumishi wakubwa walioleta revival katika bara la Afrika. Nikizungumzia wazee wetu wote ambao wengine wamelala, wengine bado wapo, wenye umri wa Bishop Emmanuel Lazaro sio mgeni kwa wanainjili, wenye umri wa marehemu Moses Kulola sio mgeni, wenye umri wa mzee Tiba Nanason sio wageni. Waliweka misingi katika nchi hii, na kama hatutaweza kuelewa historia, tutateswa na kusumbuliwa na wageni kutoka nje. Mfano, kwenye jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkoa, kulikuwa na makanisa manne tu hapa miaka ya 70. Kanisa la Lindi Street likiongozwa na mzee Tiba Nanason, Temeke likiongozwa na Christ Masaru, alafu kulikuwa kwa Mhina alikuwa anaongoza Kinondoni na Bishop Mkama alikuwa anaongoza Ilala. Makanisa hayo yalikuwa kwenye mshikamano mkubwa. Bishop Akio utakuwa shahidi. Na wameomba sana mpaka wanaenda Israeli na kuomba kwa ajili ya taifa. Hili jambo si geni kwa watoto, watu wakati hapo wataona kama geni, lakini lilikuwepo, alafu watu walilisahau na sasa limerudi kwa nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo wazee wetu ambao wametangulia na wengine wamelala, wengine wapo kwenye vitanda wamechoka, wanahitaji heshima. Tunaweza tukasimama dakika moja kwa ajili yao. Simama pale ulipo, alafu mpe Mungu makofi ya utukufu, alafu kaa kwenye kiti chako sasa. Sio jambo gani? Hao wazee walizaa watoto, ndio hao unaona kina Bishop Mdalima, ndio hao unaona wote wakina Kioo.
Tunawaona Bishop Vernon mmezaliwa na hao, na nyinyi mkazaa watoto, na hao watoto ndio tunawaona leo wamekamata stage katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo lazima tuelewe tunatoka wapi na tunakwenda wapi. Sasa manabii ambao wanatoka nje, alafu wengine waleta tafsiri ya ajabu kwa viongozi ambao watawala wote duniani wamewekwa na Mungu na ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Ndivyo inavyosema Biblia Taurati. Viongozi wote wa dunia, wote wa dunia, mpaka mahakimu wa mwanzo wamewekwa na Mungu, ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema, kwa ajili ya mema. Hasa anapotokea mtu yeyote nje ya mipaka yetu ambaye hatumjui, anajaribu kuwazungumzia watumishi wa Mungu waliowekwa kwa ajili ya mema, lazima tumdharau. Kama kanisa litakuwa kwenye mstari litayumba. Kanisa ni chumvi, na Yesu alisema kama chumvi ikiharibika tutaweka nini? Kama kanisa likiharibika leo, kanisa likiwa na michanganyo, kanisa litashindwa kushika amri 10 za Mungu, kanisa litakaposhindwa kuwa na dua kwa ajili ya watawala, tuweke nini? Nafikiri hata Mungu akiangalia huko haoni chumvi, anaona magadi. Na ndio sababu kuna kuweko na tatizo. Kwani Yesu alisema, Baba, naomba ulionipa wawe moja kama jinsi tulivyo moja. Kwa hiyo nashukuru sana kwa tukio kama hili. Nasema ya kwamba lazima tuwalinde viongozi wetu wote. Tumesikia dua na sala zimefanyika hapa kwa viongozi wetu ambao ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Sitaki kurudia huko, lakini ninachotaka kuzungumzia kuhusu uchumi kama jinsi ilivyoelezwa. Ugonjwa mbaya unaowatesa Watanzania leo ni uvivu. Huo ndio ugonjwa mkubwa wa Tanzania, ni uvivu. Na uvivu huo unasababisha hata serikali kuyumba, kwa maana haiwezi kupata kodi. Wewe unakuta mtu mzima ana mke na watoto watatu na ndevu anauza uduvi, ataishi mjini hapo? Mtu mzima na kitambi ana watoto 6 anauza ubuyu. Wewe unaleta masiara, utakuwa mwanga wewe, utakuwa mwanga wewe. Uvivu. Unajifanya unajua misaafu, unajifanya unajua vitabu na umeshikilia andiko tu. Watu hata madaktari kuambia jamani, leteni mzazi wa mpango, uzazi wa mpango. Msizuie, msizuie. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Aliyekuwa anayekupa baraka za watoto anataka na wewe ufanye kazi uwalishe watoto, na asiyefanya kazi asile. Mimi sikubaliani kwa herufi kubwa sawa sana misaafu. Eti mtu ana watoto 6 anasema Mungu amempa, alafu anauza ubuyu na uduvi. Huyu mtu astahili kuishi kwenye nchi hii. Lile neno anasema kwamba sifanyi kazi asile, mwisho wa kula nini? Kutoka sikufa. Unakuta mama wanalalamika, oh, mimi nimetelekezewa watoto sita, watoto sita. Ulikuwa ukielewi kichwa cha mumeo? Aliyepewa kalenda ni mwanaume mwanamke. Sasa ukiona kichwa kibovu izungushe tu ile, izungushe, izungushe. Lawama ziko kila kona, maisha ni magumu. Unasema serikali, kazi ya serikali ni kukusanya kodi, sio kukulimia shamba wewe. Na hiyo haijaanza serikali, ameanza Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe. Mungu alipoumba mbingu na nchi, wote mnaelewa hilo. Alafu akailima bustani, akapanda miche. Mungu kama alivaa bukta akalima, akapanda miche, akampa Adamu tunza. Wewe ni nani usilime mashamba?
Haleluya.
Roho chafu ni uvivu. Na nakwambia kwa uvivu huo hautaishia. Utabaki unavaa kanda mbili, utabaki kuona mabadiliko kwa watu wengine. Mungu alilima shamba, akapanda miche, akupanda miche mbona? Alishuka akapanda miche, alafu akamwambia Adam, tunza. Wewe kulima utaki, unaulima ubuyu, unaima nini? Maneno mengi tu kwenye mitandao, maneno mengi tu. Watu wenye kazi na bidii zao hawako kwenye mitandao, wako kwenye maisha. Nikimalizia, sema amina.
Waangalie wote wanaosema walipakwa mafuta na Mungu, hakuwa ombaomba. Ayubu Mungu alimbariki, akawa na ng'ombe, akawa na mifugo, akawa na mashamba, na alikuwa ni nabii mkubwa aliyetembea katika uzuri na haki. Leo wewe umechoka, umejificha sehemu.
Haleluya.
Nenda kamwangalie Ibrahim. Ibrahimu alikuwa na ng'ombe, alikuwa na ndio nabii. Sasa mimi nashinda, wewe nabii wa wapi? Ninaomba manabii wote ni mitume, muwe na mashamba, muwe na mashamba, muwe na mashamba, muwe na mashamba. Lazima. Ibrahim alikuwa na mashamba kila kitu, mpaka mke wake anampigia magoti, anamwambia my lord, my lord, anampigia magoti. Na wewe unataka mkeo kupigia magoti, una nini? Una nini? Una nini? Una nini? Lakini Sara alipokuwa anapiga magoti namna hii, alikuwa anaona ngamia, alikuwa anaona dhahabu, anaangalia fedha. Wewe huna chochote kupiga magoti, una nini? Na ndio sababu umesababisha mambo ya divorce yanakuwa ni makubwa katika nchi hii.
Haleluya.
Ninaomba mitume na manabii, mitume na manabii, mkayafundishe maneno kwa weledi, na kama jinsi ambavyo tulivyokaa hivi tukapata tuko wa kwanza kwenye ujasiriamali, na mtaiona neema ambayo Mungu aliweka kwa Ibrahim, aliyoweka kwa Ayubu, aliyoweka kwa Lutu na waliotangulia. Baada ya kusema haya, hebu simama pale niombe. Huwezi ukasema unaipenda serikali wakati unangoja ruzuku. Lazima uchangie. Sema amina. Uvivu uache. Tafuta shamba, tafuta miradi. Anasema kile utakachoweka mkono wako kitabarikiwa. Ile ni ya nyongeza, baada ya kubarikiwa mjini, shambani, alafu na nyongeza hiyo maharage na uduvi. La sivyo utakuwa mchawi mjini hapa. Oh, nimelogwa, mtu akuloge, una nini wewe? Mungu tuisaidie serikali yetu, sema amina, kwa kufanya kazi kwa bidii, kuangalia misaafu inasema nini na kuwa wa kweli, sema amina. Nchi yetu itabaki jinsi ilivyo. Ni maombi yangu na dua, Bwana akakupe nguvu na ujasiri, na dua yako ikapate kibali mbele za nani? Mbele za Mungu. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri huu ambao watumishi wako wamekusanyika katika kona zote za taifa letu la Tanzania, na tumeomba maombi rasmi juu ya taifa letu kulipa neema. Tunahitaji mvua iliyo njema. Tunahitaji watoto wako wainuke kiuchumi kama neno lako lilivyoainisha ya kwamba utabariki kazi ya mikono. Tunahitaji Mungu neema yako juu ya amani vile vile katika familia zetu, kwenye upande wa kilimo Mungu, na hasa maeneo ambayo yamejaliwa neema ya hali nzuri ya hewa, katika Ukombea, tukienda Mbinga, tukienda Ifakara na maeneo mengine yote ambayo yana rutuba. Mungu ukawatie nguvu watoto wako, wape afya, wakainua uchumi wetu. Neema yako na mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nasi, na waliosongamana mjini ukawape akili ya ziada kuweza kujiongeza, kwa maana wako kwenye mji mkubwa wa kibiashara, na naomba ukawainua kupata kuwafadhili kwa ndugu zao. Nchi yetu inakwenda kwenye uchaguzi mkuu, basi ninaomba Mungu kalibariki taifa letu, amani hii iliyodumu kwa zaidi ya miaka 60 ikadumu. Ukawabariki viongozi wote wa kisiasa wa vyama vyote vya kisiasa, na katika uchaguzi huu utakapokwenda asitokee mtu atakayeingia kwa shari, kwa maana neno lako liko wazi ya kwamba kura hukomesha mashindano. Basi naomba kura yetu na siku ya kura na uchaguzi kupate kuwa na amani na kampeni zote na amani. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti tunaomba na kushukuru, kwa maana wewe ndiye Jehova Shama, Jehova Nisi, Jehova El Gibbor. Amen.
Amen.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.